Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya usogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitakuwekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kwa shusha kichambo baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana hivi sasa mwanadada Hamisa Mobetto kwa mitandao ya kijamii tokea watangaze taarifa za ndoa yeye na mzee mzima Aziz Ki, na wengi wamekuwa wakimwambia Hamisa Mobetto ya kwamba ameiba mwanaume wa mwenzie, kwa nini asingetafuta mwanaume wake? Na wote tunafahamu ya kwamba bwana mkubwa Aziz Ki tokea aje hapa Tanzania bwana, mwanamke wake wa kwanza alikuwa ni mwanadada Vanessa, na mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza Vanessa na Aziz Ki bana wana mtoto mmoja, lakini hali imebadilika ghafla kwa bwana mkubwa Aziz Ki tokea ameingia katika mahusiano na mwanadada Hamisa Mobetto, na wengi wamezungumza kusema kwamba tokea Aziz Ki bana amekutana na Hamisa Mobetto amesahau kabisa familia yake, kwa maana kwamba amemsahau Vanessa pamoja na mtoto wake. Sasa mashabiki wamekuwa wakizungumza mengi sana kusema kwamba hiki ambacho anakifanya mwanadada Hamisa Mobetto bana sio kitu kizuri, kwa sababu yule ni mwanamke mwenzie na anayoyapitia mwanamke mwenzie ipo siku moja naye pia atakuja kuyapitia, kwa sababu kama mwanaume ameweza kuondoka kwa mwanamke wake ambaye amezaa naye, ni vigumu sana kuendelea kudumu naye wewe ambaye bado hujazaa naye, na hata kama itatokea kwamba utazaa naye basi naye pia huenda akapata mwanamke mwingine ambaye akazidi muonekano wako wewe na wewe ukaachwa dilema kama alivyoachwa mwenzio. Kwa hiyo very sure kwamba hiki ambacho nakifanya Hamisa Mobetto sio kitu kizuri. Unaweza ukafurahia hivi sasa mnafunga ndoa ya kifahari, umelipiwa mahari pesa nyingi ambazo kiukweli hakuna mwanamke yote hapa Tanzania ambaye anaweza akapewa pesa za namna hiyo ambazo Aziz Ki amezitoa kwa upande wako. Unaweza ukafurahia na ukaona kwamba kama vile una bahati, lakini tosha tu kusema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Soon as possible utakuja kuteseka Hamisa Mobetto. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kimekuwa kiendelea kutrend sana kwa mitandao ya kijamii tokea siku ya majuzi juzi mpaka siku ya jana bana, Aziz Ki bana kwenda kumtolea mahari mwanadada Hamisa Mobetto ya thamani ya shilingi milioni 30. Watu wengi walihisi kwamba huenda labda ni kiki ambayo amekuwa akitengeneza baina ya mwanadada Hamisa Mobetto bana na mzee Aziz Ki, lakini kadri siku zilikuwa zinazidi kwenda bana, watu wakawa wanaamini kwamba ni kweli bana, kumbe ili swala liko serious na Aziz Ki bana hatani juu ya hili, ameamua kumwacha kabisa Vanessa akiwa na mtoto wake, ameamua kwenda kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye mpaka hivi sasa bana ana watoto wawili na wanaume zaidi ya 6 wamepita kwa upande wake, lakini yote hajayaona mwanadada amini mzee mzima Aziz Ki ameamua kwenda kufunga ndoa na mwanadada Hamisa Mobetto ambaye kiukweli ni miongoni mwa wanawake ambao wamejawa skendo mbovu sana hapa nchini Tanzania katika swala zima la udangaji. Na ikumbuke kwamba kipindi fulani hivi mwanadada Hamisa Mobetto alishawahi kuzungumza kwa kusema kwamba yeye kwa sasa hana mpango wa ndoa kwa sababu wanaume wengi ambao wamepita kwake walikuwa ni kwa ajili ya starehe tu. Kwa hiyo hivi sasa akili imeshastuka na anachokifanya hivi sasa ni kwamba mwanaume yeyote yule ambaye atakayemhitaji yeye basi aende ampatie pesa na ampatie penzi, alafu baadaye kila mtu ashike 50 zake. Ni kauli ambayo alishawahi kuzungumza mwanadada Hamisa Mobetto, na hii itakuonyesha namna gani ambavyo Hamisa Mobetto bana ni mcharuko, lakini Aziz Ki hakuyaona hayo yote, ameamua kwenda kumlipia mahari ya shilingi milioni 30 mwanadada Hamisa Mobetto siku ya jana. Na mashabiki kuzungumza mengi sana ambako kufikia hatua kuzungumza sio kwamba huenda Hamisa Mobetto bwana kuna namna ambavyo anatumia kumfanya Aziz Ki aweze kumpenda, na wengi walihisi kwamba kuna uchawi ambao Hamisa Mobetto anatumia kumloga bwana mkubwa Aziz Ki ili aweze kuendelea kubaki naye, kwa maana kwamba ameamua kumuiba mwanaume mwenzie mazima. Na itoshe tu kusema kwamba Vanessa bana inamuuma sana, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anapenda kumuona mume wake ambaye amezaa naye alafu anaenda kuwa katika mahusiano na mwanamke mwingine. Itoshe tu kusema kwamba anayoyapitia mwanadada Vanessa, soon as possible Hamisa Mobetto naye pia atakuja kuyapitia hayo hayo. Tunaipa miezi michache tu hii ndoa, lazima Hamisa Mobetto atalia. Lakini kama sio Hamisa Mobetto, hata Aziz Ki naye pia yatamkuta, kwa sababu yeye kama mwanaume na ameona kwamba ana mwanamke ambaye amempatia mtoto, lakini mbaya zaidi hana mpango hata na yule mtoto ambaye amempatia huyo mwanadada Vanessa, lakini vile vile hana mpango hata Vanessa mwenyewe. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba huenda haya yote ambayo anafanya Aziz Ki naye pia yatamtokea puani, kuna kwamba amekuwa akitumia pesa nyingi sana kutengeneza hii sherehe ambayo ameiandaa, na tumeona kuna mabango ambayo yamebandikwa huko Dar es Salaam. Yote hizi ni pesa ambazo Aziz Ki bana anazitoa kama vile kumfurahisha hivi mwanadada Hamisa Mobetto. Na kiukweli bana, ndoa ya Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki, kwa sababu siku ya jana tu ameenda kumtolea mahari, bala lake tumeliona. Sasa tunasubiri siku ya leo tarehe 16 ndio siku rasmi kwa ajili ya harusi yao, kwa maana kwamba Aziz Ki na Hamisa Mobetto. Na usiku wa leo bana kwenye TV ya Zamaradi TV tutapata mubashara matangazo haya, na sisi kama Bio Media tutakusogezea hapa shughuli nzima ambayo itakuwa inaendelea baina ya Aziz Ki na mwanadada Hamisa Mobetto. Lakini Tosha tu kusema kwamba mashabiki wamemind kweli kweli kumuona kwamba Hamisa Mobetto anayafanya kwa mwanamke mwenzie kama vile sio mazuri, japokuwa yeye mwenyewe mara kadhaa amekuwa akizungumza kusema kwamba anachofahamu Aziz Ki ni mume wake yeye, na kama Aziz Ki angekuwa na mwanamke mwingine basi angebaki kwa mke wake, lakini madamu yupo kwake basi huyo ni mume wake. Ni kweli ambaye alishawahi kuzungumza mwanadada Hamisa Mobetto kuona kwamba asikii wala haambiliki hiki ambacho amekuwa mashabiki wakimwambia kuhusiana na mwanaume wa watu kwa hiki ambacho amekifanya mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa Mange Kimambi all the way from Marekani, kama ilivyokuwa kawaida yake bana, tunafahamu ya kwamba alishawahi kuchagua kwa upande wa mwanadada Hamisa Mobetto na alishawahi kuweka nadhiri ya kwamba yeyote yule ambaye atakayemzungumzia vibaya mwanadada Hamisa Mobetto hatamwacha salama kamwe. Na hapa bana amepata wasaa mwanadada Mange Kimambi wa kuweza kulizungumzia hili ambalo linaendelea kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakimtukana mwanadada Hamisa Mobetto kusema kwamba ameiba mwanaume wa watu, mbadala wake angetafuta mwanaume wake ili aweze kuishi naye. Anashindwa kutafuta mwanaume wake bali amekuwa akichukua wanaume za watu. Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba Aziz Ki angekuwa mwanaume wa watu basi angebaki kwa mke wake. Madam yupo kwenye maisha ya Hamisa Mobetto basi huyo ndio mke wake, mnahitaji mwanamke gani mwingine? Na niwaambie tu ya kwamba Aziz Ki kuna kitu ambacho amekipata kutoka kwa Hamisa Mobetto huko kwa Vanessa hakukipata, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania Hamisa Mobetto. Na ninavyomfahamu mimi Hamisa Mobetto ni fundi kweli kweli wa mapenzi, na huyu Aziz Ki bana sidhani kama ataondoka kwenye maisha ya Hamisa Mobetto. Hata muongee nini haitawezekana, hata mfanyeje hamtaweza kukivunja hiki ambacho kimeshapangwa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Hamisa ni mume wake Aziz Ki na Aziz Ki ni mke wake Hamisa Mobetto. Hao wengine watabaki huko ambapo walipo. Kwa hiyo ingekuwa ni mume wa Vanessa basi angekuwa nyumbani kwa Vanessa hivi sasa, lakini yuko nyumbani kwa Hamisa Mobetto. Huyu ndiye mke wake, na maisha bana hayana huruma kusema kwamba sijui mtu kwa vile kazaa ndo mwenye huruma. Kuna mambo ambayo huenda Vanessa alimfanyia Aziz Ki, kwa hiyo akaona kwamba hawezi kuendelea kubaki na Vanessa. Na msichokifahamu tu ni kwamba huyu mtoto wa Vanessa huyu mtoto ambaye Vanessa amezaa na Aziz Ki, kwa mujibu wa nyinyi ndivyo ambavyo mnaamini kwamba ni mtoto wa Aziz Ki, lakini Aziz Ki mwenyewe ameshastuka kwamba Vanessa amembambikia mtoto Aziz Ki, kwa maana kwamba ndio maana ameamua kuachana naye. Kwa hiyo nyinyi mnaongea kwa sababu mpo nje, lakini sisi ambao tunajua ya ndani tunawaambia ukweli ya kwamba maisha ya Aziz Ki yapo mikononi mwa Hamisa Mobetto, na Aziz Ki hataweza kurudi kwa Vanessa kwa sababu aliyomfanyia Vanessa yanatosha. Huwezi kumbambikia mtu mtoto ambaye sio wa kwake. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kuwatahadharisha baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimtukana mwanadada Hamisa Mobetto kwa kuambia kwamba Hamisa na Aziz Ki ni mtu na mume wake, na kama angekuwa mume wake Vanessa basi angekuwa kwa Vanessa, na Vanessa alomfanyia Aziz Ki ni kwamba Aziz Ki bana amebambikiwa mtoto, yule mtoto wa Vanessa sio wa Aziz Ki. Kwa hiyo Aziz Ki bana amestuka mapema, ndio maana ameamua kuondoka kwenye maisha ya mwanadada Vanessa kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Ni kitu ambacho kilikuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, nini ambacho unakiamini kuhusiana na hiki ambacho anasema mwanadada Mange Kimambi? Unaamini kwamba ni kweli Vanessa amembambikia mtoto wa Aziz Ki kwamba sio mtoto wake, na unadhani kwamba hii ndoa ya mwanadada Hamisa Mobetto na Aziz Ki itadumu kweli, au Hamisa Mobetto kuna kitu ambacho amekifuata kwa Aziz Ki kitokea kwamba hicho kitu kimeshaisha, Hamisa Mobetto atarudi kwenye maisha yake ya kawaida? Drop comment hapo chini kwenye comment section. Pia unaweza ukaipa muda hii ndoa kwa kuandika hapo chini, unaipa miezi mingapi hii ndoa ya Hamisa Mobetto na mzee mzima Aziz Ki. Baada ya kudrop comment hapo chini, tutakutana video. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine kana kwa trend hapa Bio Media. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.